You are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. Oh, you are highly lifted up, lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. Highly lifted up. You are highly lifted up. Oh, Jesus, Jesus. Highly lifted up. You are highly lifted up. Lifted up. Jesus, Jesus. Mountain mover, Red Sea divider, Jesus, Jesus, you are the Alpha, you are Omega, Jesus, Jesus, my Redeemer, you are my healer, Jesus, Jesus, my intercessor, full of compassion, Jesus, you are highly lifted up, you are highly lifted up, highly lifted up. Jesus, you are highly lifted up. You are highly lifted up. Oh, yeah. Jesus. Jesus, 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 Jesus. At the mention of that name, devils bow, demons tremble. Somebody call that name. Jesus. Oh. Jesus. Jesus. Highly lifted up. You are highly lifted up. Jesus. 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 Sierra. Jesus. You are highly lifted up. Jesus. Hallelujah. There is power in your name. Jesus, you are lifted up. There is anointing in your name. Yeah. Jesus, you are lifted up. There is healing in your name. Jesus, you are lifted up. There is breakthrough in your name. Jesus, you are lifted up. There is fire in your name. Jesus, you are lifted up. Chains are broken in your name.
Ndugu yangu mpendwa, kwa mara nyingine ninakualika katika kipindi cha Saa Kuinuliwa Kwako ambacho kinakujia hapa TAG Shangani Miracle Temple Mtwara, Tanzania. Ninaitwa mchungaji na mhubiri au mwinjilisti George Musa. Ninapatikana hapa Tanzania.
Na ninamshukuru Mungu tena kwa mara nyingine amenipa neema kwa mwezi huu kuwepo nyumbani katika kipindi chote, kwa sababu nimekuwa na mizunguko ya kimisheni. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru watu wote nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali ambao wamekuwa wakisapoti huduma ya umisheni au ya utume pamoja na uinjilisti. Wengine siwafahamu majina, lakini wamekuwa wakitoa sadaka zao kupitia akaunti yangu, na wengine siwafahamu kabisa, wako nchi mbalimbali. Nipende kutoa shukrani nyingi sana kwako wewe ambao umeendelea kutoa kwa ajili ya kupanda makanisa na kununua viwanja na kujenga majengo sehemu mbalimbali katika nchi zile ambazo tumezifikia, Kongo, Mozambiki na Uganda na Tanzania. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Pia ndugu yangu, dada yangu Jennifer, tunaendelea kukuombea ulioko kule Uingereza. Najua wewe ni Bwana amekupa kazi kwa ajili ya kuandaa mazingira kwa ajili ya kufungua kazi pale Uingereza. Ninajua ile unaiandaa ile launch itafanikiwa kwa sababu tumekuwa na maombi kwa ajili yako, na shirikisha wale rafiki zako mbalimbali. Ninajua kutakuwa na mafanikio, na wakati tutakapokuja mwezi wa 12 Tanzania, tutazungukia maeneo mbalimbali kama ikiwezekana na Mozambiki na maeneo mbalimbali na Uganda hata na Kongo. Kwa hiyo tunaendelea kukuombea na wale wengine wote ambao wako tayari kuwa washirika wenza kwa maombi. Lakini wengine wanasema kwamba hatuwezi kufika hayo maeneo ambapo tunaenda kufungua makanisa na kupanda makanisa, lakini unaweza kuwa mshirika mwenza kwa kutoa changizo au sadaka. Tunapokea vifaa vyote vya ujenzi, tunapokea pesa, tunapokea chochote kile ambacho Mungu atakusemesha. Lakini sio hivyo, tunapokea hata vifaa vya muziki, vyombo vya injili, tunapokea vyombo vya usafiri. Wakati mwingine huona vyombo vingi vya usafiri, lakini unasema nataka kutoa hii gari yangu kwa ajili ya kazi, natoa hii kwa ajili ya misheni. Ukiingia kwenye akaunti yangu ya Facebook, ukiangalia safari zangu, unaweza ukaangalia, ukiandika Bishop George Musa Preacher, utaona kazi ya umisheni kubwa ambayo tumekuwa tukifanya huu mwaka sasa wa 34. Na pia ukienda kwenye YouTube unaweza ukaona zile nchi zilizoko, hususan kwa mfano Kongo. Kongo kumekuwa na vita ya muda mrefu ambayo baadhi ya wakazi wa Kongo wamekimbia nchi zao, na Kongo kuna uhitaji mkubwa sana. Watu wako kwenye makambi, yatima ni wengi, wajane ni wengi. Wewe unayeguswa na huduma ya kusaidia yatima au kuguswa kwa ajili ya watu wenye mazingira magumu au wajane, kule ndio sehemu sahihi ya kupanda kwenye udongo. Ukienda kila mkoa, kila wilaya, unakutana na makundi ya watoto wako mitaani wanaomba, unaweza ukalia kilio. Na ndio maana sisi tunayezunguka tunabeba mzigo kuwaambia watu wenye mzigo wa kusaidia yatima. Sio tu Tanzania, tunao wengi, lakini hizo nchi zenye vita, hata kule Mozambiki, sehemu mbalimbali, unaweza kukuta watu wana hali ngumu sana. Kwa hiyo bado una fursa ya kufanya kazi ya Mungu kwa kusaidia watu wenye mazingira magumu. Na wewe ambao utapenda kushirikiana na mimi, ninakupa namba zangu za simu, unaweza ukanipigia. Unaweza ukaanza na plus au jumlisha 255 772 999 805. Hiyo ni namba yangu ya hata ya WhatsApp inapatikana. Narudia tena, plus au jumlisha, unaanza na msalaba 255 712, alafu nakuja 999 805. Hiyo namba inapatikana hata kama utatuma chochote, itatokea jina George Malenga, limechukuliwa lile la mwisho. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini nataka nifanye maombi kwa wote ambao wamekuwa wakitoa sadaka. Wengine siwafahamu majina kama nilivyosema awali, hawajajitambulisha, lakini nataka niombe baraka kwa wote ambao wamekuwa wakichangia na kufanya huduma hii na kuniwezesha kwenda kwenye hizo nchi. Nikuombe baraka. Baba, katika jina la Yesu, naachilia baraka na miujiza mikubwa. Naomba neema na nguvu ya Mungu juu ya wote Ambao wanachangia huduma hii ya utume au ya umisheni ambayo nimekuwa nikiifanya katika nchi mbalimbali, hususani Mozambiki, Kongo na Uganda na Tanzania. Bwana Yesu, ninaomba mkono wako wenye nguvu na uweza na mamlaka ushuke juu ya watu hawa. Ninaomba bariki kazi ya mikono yao, wale wote waliotoa na watakaotoa, ninaomba bariki kazi ya mikono yao. Walio tayari kutoa Bwana pesa kwa ajili ya kununua viwanja, walio tayari kutoa pesa kwa ajili ya yatima, wajane na wahitaji mbalimbali katika hizo nchi, ninaomba Roho Mtakatifu usiwaache wala kuwapungukia. Naachilia baraka, miujiza, utendaji wa Roho Mtakatifu juu yao. Bariki kazi ya mikono yao, bariki biashara zao, bariki kazi zao, bariki masomo yao, bariki kila kitu wanachokifanya. Naachilia miujiza na uponyaji juu ya watu hao katika jina la Yesu. Naachilia neema na nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida juu yako katika jina la Yesu. Ubarikiwe na Bwana. Asante Yesu kwa ajili ya wakati huu. Basi baada ya maombi haya, nataka tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Leo nitazungumzia unyakuo unaenda kuleta kilio. Kilio wapi duniani? Nitazungumzia nini kinachoenda kuleta kilio muda sio mrefu, kwa sababu muda umeisha. Muda huu umeisha. Jana nilizungumzia hatari ya kumwacha Mungu, lakini leo nitazungumzia nini kinaenda kutokea muda sio mrefu. Nasukuma kila nikijitahidi nirudie sana somo hili ili liingie mpaka kwenye fahamu, kwenye akili za watu. Kwa hiyo sasa unyakuo unaenda kuleta kilio duniani. Watu wengi watalia. Nini kitatokea muda sio mrefu? Basi hebu tukaombe. Baba, ninaachilia neema na nguvu na mamlaka. Roho Mtakatifu ukanivuvie na kufanya kazi ya kufundisha na kuelekeza watu wako walio tayari kwa ajili ya ujumbe huu. Ninaomba neema yako na uweza wako, wale watazamaji wangu na wasikilizaji wangu wakaelewe ujumbe huu ili waweze kujifunza wakijua kabisa kwamba Yesu upo karibu sana kurudi. Ninaomba neema ile ya Roho Mtakatifu ikashuke na kuwahudumia watu wako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, watembelee watu wako katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu mpendwa, kama nilivyosema, unyakuo unaenda kuwaliza watu. Jambo hili linaenda kufanyika muda
FM mode.
sio muda mrefu, ni muda mfupi sana unaenda kufanyika, kwa sababu ni wakati wa Mungu na Mungu anaenda kutenda mambo ambayo hayajawahi kutokea. Kwa hiyo sasa ninapozungumzia unyakuo, unaweza ukajiuliza unyakuo ni nini? Unyakuo ni tendo la Mungu kutuhamisha duniani kwa muda na kwenda kutuhifadhi angani juu. Na lengo la kutunyakua ni kutuepusha na ghadhabu yake. Ninarudia tena. Unyakuo ni tendo la Mungu kutuhamisha duniani kwa muda ili aipige dunia. Jambo hili atatuhamisha, atatupeleka hapo angani juu. Akishatupeleka hapo, tutakaa hapo angani miaka 7. Paradiso, tunapozungumza angani ni paradiso. Wakati Mungu anaipiga dunia, atatuhifadhi hapo paradiso. Atatuhifadhi hapo ili aipige dunia. Hii dunia inaenda kupigwa, kutakuwa na dhiki kuu ambayo haijawahi kutokea. Kwenye Biblia sehemu nyingine inasema taabu ya Yakobo au taabu ya Israeli, au sehemu nyingine inasema ghadhabu ya Bwana au hasira ya Bwana. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sababu kama nilivyoongea jana, hatari ya kumkataa Mungu kama Sodoma na Gomora. Kwa hiyo sasa hivi Mungu amechoka na dunia hii. Kwa hiyo atakachokifanya, kwa sababu anaenda kuipiga dunia, kwa hiyo anachokifanya ni kuwatoa watoto wake, kuwatoa watu waliomkimbilia na kutubu dhambi na kuziacha na kuishi maisha matakatifu. Hawezi kuadhibu waovu na wenye haki.
Mara nyingi Mungu akichoshwa na sehemu na mji au nchi, anawatoa watu wake kwa muda. Na ndio maana hata leo kuna miji ya makimbilio. Unaona, kuna nchi za makimbilio kwa sababu Mungu ana watu wake aliojisazia. Kwa hiyo anachokifanya, anawatoa wale watu kwenye ile nchi, alafu anaruhusu mapigo juu ya hiyo nchi. Kwa hiyo hata hapa duniani kinachoenda kutendeka ni kwamba atatutoa kwa muda, alafu anaenda kuipiga dunia, anaenda kuiadhibu dunia, na kama alivyofanya Sodoma na Gomora. Na ndio maana nimekuambia tendo la Mungu kututoa kwa muda. Wakati kilio cha Sodoma na Gomora kimefika juu, watu wanalawitiana mchana kweupe. Maana kama nilivyosema jana, waliacha matumizi ya asili ya mwanamke, wakawakiana tamaa. Jana tuliona yale maandiko Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 24 hadi 28 pale. Paulo analifahamisha kanisa la Rumi mambo yaliyokuwa yametendeka wakati ule wa Sodoma na Gomora, na anawafahamisha Mungu hakuvumilia uovu wa Sodoma na Gomora kwa sababu ya ghadhabu, hasira yake akaipiga Sodoma na Gomora, mpaka leo ni majivu, na ile nchi ya Sodoma na Gomora mpaka leo haioti kitu chochote, ni jangwa, ni jangwa kabisa, hakuna kitu kabisa kiweze kumea mmea wote, kwa sababu ya pigo la Mungu, kwa sababu Mungu aliichoma Sodoma na Gomora. Kwa hiyo kilichotokea, akamtoa Lutu mwenye haki na familia yake, kasoro mke wake aligeuka akawa nguzo ya chumvi, lakini alimtoa akampeleka mji wa Soari. Hali kadhalika tunaona kipindi cha Nuhu, Mungu alipoiona dunia imejaa dhuluma na watu wamemwasi Mungu, akaona amuhifadhi Nuhu, hakumwangamiza. Na ndivyo ilivyo hata mpaka leo. Mungu hawezi kuangamiza wenye haki na wasio haki. Kwa hiyo kama kipindi cha Nuhu alimhifadhi Nuhu mpaka akaipiga dunia hii gharika, ndivyo ilivyo. Atatuhifadhi sisi, atalihifadhi kanisa, atawahifadhi watakatifu. Tunaposema kanisa, sio wote, ni watakatifu, watu walioacha dhambi, watu waliomkimbilia Yesu, wanaotunza utakatifu, watu waliojaa Roho Mtakatifu, hawa atawahifadhi. Kwa hiyo ninapozungumzia unyakuo unaenda kuleta kilio. Tukio hili la kutolewa kwa muda duniani, alafu watu wataachwa wengine, litaleta kilio hata kwa baadhi ya watoto wa Mungu waliokuwa hawako tayari, wachanganyaji. Mungu yupo, shetani yupo. Maana kuna watu hao wanaingia makanisani, kwa Mungu wapo, kwa shetani wapo, hawa hawawezi kunyakuliwa. Alafu wengine kwamba hawajajazwa Roho Mtakatifu. Kuokoka ni hatua ya kwanza, lakini unapoishi kwenye wokovu lazima kuna stage by stage, lazima uende hatua kwa hatua. Lazima uhakikishe kwamba umeokoka sawa, lakini lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Na hii huwa ninaisema mara kwa mara kwa sababu kuna watu ni wazembe, hawajali kujazwa Roho. Wanasema nimeokoka inatosha, sitendi dhambi sawa, wewe ni mtakatifu sawa, lakini nataka nikuambie hasara kubwa itakayowapata watu wengi, baadhi yao wazembe wasiojali kujazwa Roho. Nisikilize, huwezi kunyakuliwa bila Roho Mtakatifu. Kumbuka Yesu alipofufuka, alifufuka na mwili wa kiroho. Na ndio maana wakati ule wa bugdha ya Wayahudi, wanafunzi walikuwa wamejifungia ndani. Yesu, ukisoma maandiko katika Luka, Yohana, yote inazungumzia wanafunzi kwa hofu ya Wayahudi wakajifungia ndani, lakini kwa sababu Yesu alipofufuka alifufuka na mwili wa kiroho. Huu mwili wa kiroho hauzuiwi na chochote kile, unapenya popote kwa sababu ni mwili wa kiroho. Kwa hiyo wamejifungia ndani na milango na madirisha imefungwa. Ghafla Yesu akawatokea. Hao wanafunzi wa Yesu walikuwa ni waoga, wakifikiria kwamba ni mzimu au ni kivuli. Yesu akamwambia, jamani, ni mimi, msifikirie kwamba ni mzimu au ni chochote, ni mimi, nishikeni miguu yangu. Akauliza swali, mna chakula chochote hapa? Nipeni. Wakampa mkate. Anasema alipokula ndio akaamini, kumbe ni Yesu mwenyewe. Ina maana kwamba tutakapofufuka, wale watakao kufa wakafufuliwa, au sisi tulio hai kama tutakutana na Yesu, tutabadilishwa, tutakuwa na miili ya kiroho. Hii miili ya kiroho nitazungumza kwenye masomo yangu huko mbele. Haitegemei chakula ila iishi, ingawa inaweza ikawa chakula.
Ninarudia tena, mwili wa kiroho ambao tutafufuka nao, kama utakuwa umekufa utafufuliwa nao au utabadilishwa. Huu mwili hautegemei chakula ili uishi, ila hauzuiwi na mazingira. Ni miili ya ajabu sana. Ni ule mwili aliofufuka nao Bwana Yesu, ndio huu mwili utakaopata wakati anakuja, atatubadilisha, tutafanana naye, yani tutabeba miili ya kiroho. Sasa miili ya kiroho, huu mwili wa kawaida uende kule. Sasa atakayebadilisha huu mwili ni Roho Mtakatifu. Sasa bila Roho utabadilishwaje jamani? Ndio maana tunasisitiza, kwa sababu ukisoma maandiko Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 hadi 17 inazungumza kabisa. Biblia inasema hivi, Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, yaani Yesu mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na pamoja na mwaliko na parapanda ya Mungu. Yaani atashuka kutoka mbinguni, atakuwa angani, hataonekana kwa macho. Ni jambo la kiroho, kwa sababu yuko katika roho. Kwa hiyo atakachotuma, atatuma malaika mkuu kupiga parapanda. Anasema pamoja atawalika, malaika mkuu atafanya kazi ya kutualika, alafu na parapanda ya Mungu itapigwa. Sasa hivi vitu ni vitu vya kiroho. Usipojazwa Roho Mtakatifu huwezi kusikia, vitafanyika vya kiroho. Ndio maana nasisitiza umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu. Sio swala la kushinda dhambi, lakini huyu Roho Mtakatifu ndio atakaye kusababisha kuwa connected na Yesu Kristo na parapanda ya Mungu na mwaliko wa malaika, kwa sababu ni jambo la kiroho. Na ndio maana Yesu mwenyewe katika Mathayo 25 alizungumza kutaleta kilio, unyakuo utaleta kilio, kwa sababu ni jambo la kiroho la siri. Na ndio maana sisitiza katika siku za mwisho ni muhimu utafute kujazwa Roho Mtakatifu uweze kuona na kusikia, kwa sababu usiposikia hutaisikia parapanda itakapopigwa, hutasikia mwaliko wa malaika. Yamkini atasema pandeni juu, labda itapigwa baba baba baba, hutaisikia. Hili jambo ni la kiroho, na ndio maana sisitiza kujaa Roho Mtakatifu sio swala la kushinda dhambi, kunena kwa lugha tu au kuhubiri Injili. Kusudio kubwa nimeshafundisha kwenye masomo yangu makusudi ya kujazwa Roho Mtakatifu, nishafundisha sana, nitarudia tena huko mbele. Lakini leo nataka nizungumzie unyakuo unaenda kuleta kilio, na Yesu alizungumza, sio mimi George, ni Yesu alizungumza. Tusome maandiko machache. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kumlaki bwana harusi. Unaona, watano walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao. Basi wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni twende tukamlaki. Yesu anatoa mfano huu wa bwana harusi na bibi harusi. Anasema watano wapumbavu walitoa taa zao wasitoe na mafuta, watano werevu wametoa taa zao na mafuta. Anasema baadaye usiku wa manane bwana harusi akatokea, walikuwa wamesinzia. Baadaye anasema haya, amkeni tumlaki bwana harusi. Hao watano hao taa zao zikazimika. Wakawa na waomba wengine, ukiendelea huko mbele utaona wakawa taa zao hazina mafuta. Inawezekana wewe umeokoka lakini huna mafuta. Nisikilize, kuokoka ni hatua ya kwanza, kukata shauri ni hatua ya kwanza. Lakini je, nikuulize swali, umejazwa Roho Mtakatifu ulipoamini? Maana unaweza ukawa uko kwenye safari ya kwenda mbinguni na Yesu yuko karibu, lakini hutaki Roho Mtakatifu na hutaki ujazwe Roho Mtakatifu. Jamani, sikilizeni, hii itakuwa ni kilio, na ndio maana endelee mstari wa 10 hadi 13, afu nitaelezea. Na hao walipokuwa wakienda kununua, yani wale wapumbavu wale, maana waliwaomba wenzao, wakasema tupeni mafuta ya taa yanatutosha sisi. Bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari, wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi, basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Sasa unaona hawa wapumbavu wakawa wanaomba hao wenzao werevu wenye mafuta yao, akasema yanatosha sisi. Akasema nendeni kwa wauzao.
Wakaamua kuondoka. Wakati wanaenda kutafuta, wanarudi wanakuta mlango umefungwa. Huu mfano ni wa Yesu. Unaona, Yesu mwenyewe anazungumza kuhusu mwaliko aliyotualika. Sisi ni mabibi harusi, tumealikwa kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo. Karamu hii ukisoma ile Ufunuo 19 utaona jinsi Yohana alivyoonyeshwa karamu hii. Unajua kuna matukio yatatokea kwamba Yesu atakaponyakua kanisa, atakaponyakua sisi tulio tayari, tutaenda pale angani paradiso kwa ajili ya sherehe ya miaka 7. Imegawanyika miaka 3.5 ya kwanza, miaka 3.5 ya pili. Hii huku duniani kutakuwa na dhiki ambayo haijawahi kutokea. Mwanzoni utaona, nitazungumzia kwa habari za mpinga Kristo, nini atakachofanya kwa hiyo miaka 7. Miaka 3 ya kwanza, miaka 3.5 ya mwisho. Utaona atakachofanya. Sasa hiyo miaka 7 imejumlishwa miaka 3.5 ya kwanza na ya pili imejumlishwa inakuwa miaka 7. Tutakuwa pale angani. Pale angani itakuwa ni kazi ya kuvishwa taji kwa kazi tulizozifanya hapa duniani. Kwa sababu tukinyakuliwa, tumealikwa kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Tutakuwa pale. Kazi ya pale ni kupimwa kazi zetu tulizozifanya hapa duniani. Umewaleta watu kwa Yesu, umejenga makanisa, umesaidia wajane, yaani umezifanya zile kazi zote. Kwa hiyo pale itakuwa ni kazi ya kupewa taji, na taji hizo itakuwa tunapewa taji na madaraka kwa ajili ya utawala wa Yesu wa miaka 1000 hapa duniani. Kwa sababu baada ya hiyo miaka 7 kuisha, dhiki kuu imeisha, Yesu atarudi na malaika na sisi waziwazi dunia tutamuona. Na tukumbuka wakati anakuja kumkamata shetani kumfunga. Ujue wakati huo atakuja kumuua mpinga Kristo na nabii wa uongo, kipindi hicho atakachoshuka ndio utawala wa mpinga Kristo na nabii wa uongo na shetani. Na shetani kwa sababu ni roho atafungwa kuzimu miaka 1000. Kwa hiyo nataka nizungumze hiki kitu kwamba tukinyakuliwa, kazi ya pale angani ni sherehe. Nataka nikuambie usikose hiyo sherehe. Tunaitegemea sherehe. Sherehe hiyo ni ya kuvikwa taji kwa mateso, kwa shida tulizozipata hapa duniani. Na ndio maana tamani kujiandaa kwa ajili ya harusi ya mwanakondoo. Yaani wewe ni bibi harusi, wewe na mimi ni bibi harusi. Bwana harusi ni Yesu mwenyewe. Sasa kama bwana harusi lazima ajiandae, mavazi yawe safi. Wewe unakumbuka harusi, bibi harusi anavyojiandaa, anatengenezwa vizuri, sherehe inakuwa safi, kila kitu kinakuwa safi. Hali kadhalika sisi ni bwana bibi harusi, sisi kanisa tuliookoka ni bibi harusi. Kwa hiyo mavazi yetu ni wokovu, lazima uwe safi, tujiandae. Haitoshelezi tu wokovu, lakini je, tumejaa Roho Mtakatifu? Na ndio maana utaona katika Matendo ya Mitume sura ile ya 8, baada pale kuhubiriwa pale Injili, baadaye huyu Filipo alienda kule Samaria akahubiri Injili, watu wakaokoka wengi. Mitume aliyoko Yerusalemu akina Petro na Yohana wakasikia Samaria wamelipokea neno la Mungu, yaani wamempokea Yesu. Baadaye wakawapeleka Petro na Yohana kwenda kuombea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Walijua bila Roho Mtakatifu hawawezi kushinda. Bila Roho Mtakatifu wanakuwa hawajapigwa muhuri wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio muhuri kuthibitisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Na ndio maana kwenye Efeso 4:30 anasema wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Ina maana Roho Mtakatifu ndio anathibitisha kwamba wewe ni mali ya Mungu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, wewe ni mali ya mtu mwingine, ni mali ya adui. Na ndio maana Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Kwa hiyo mfano huu wa wanawali 10 unalihusu kanisa. Kanisa ni watu gani? Ni mtu yoyote aliyeokoka, haijalishi yuko dhehebu gani. Mbinguni hatuingii kwa madhehebu. Bahati mbaya kuna watu wanakumbatia madhehebu, wanakumbatia dini zao. Mbinguni hatuendi kwa madhehebu, tunaenda kwa kanisa. Kanisa ni mtu yoyote aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, akaamini ubatizo wa maji ya kibiblia. Mimi nasema ubatizo wa Yesu, lakini sio hivyo, akaamini ubatizo wa Roho Mtakatifu, anaishi maisha matakatifu na hayo mengine yote yako ndani. Kanisa ni mtu aliyetubu mahali popote, haijalishi yuko wapi, dhehebu gani, lakini huyu mtu Anaamini zile kanuni za Yesu mwenyewe, maana Yesu alibatizwa. Maana wengine hawakataa ubatizo leo, hawataki. Anasema ubatizo wa maji mengi, mimi nishabatizwa. No, fuata kanuni ya Biblia. Yesu hakubatizwa akiwa mdogo, alibatizwa akiwa mtu mzima, kuonyesha kielelezo cha mtu anatakiwa aamini ndio abatizwe. Kwa hiyo alipobatizwa baadaye akajazwa na Roho Mtakatifu, na ndio maana ametoa kielelezo. Kwa hiyo kokote mtu aliko, haijalishi jina lako, dhehebu lako ni nani, lakini wewe ni kanisa. Kwa hiyo kanisa ni mtu yoyote aliyempa Yesu maisha yake na kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo wengine unalihusu kanisa, yani watu waliookoka, wengine wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wengine hawajali kujazwa, wamepuuzia na wanaona hakuna umuhimu. Na ndio maana unaweza kukuta hata katika doctrine, fundisho, tunatofautiana. Wengine hawakazani kujaa Roho Mtakatifu. Lakini nataka niwaambie watumishi wa Mungu wenzangu, maaskofu, maaposto, wachungaji na wainjilisti na walimu, tuwahubiri watu kweli, tuwaambie umuhimu wa Roho Mtakatifu, kwa sababu hao watu tukinyakuliwa watakudai wewe. Mbona mchungaji hukutuambia umuhimu wa kujaa Roho? Maana utakuwa umebaki nao. Hukutuombea Roho Mtakatifu, hukutuambia kwa habari ya kujaa Roho. Jamani, fundisheni watu wenu kuhusu Roho Mtakatifu. Na ujue imani hizi zilizoko sasa hivi za potofu, za uongo, hawataki washirika waumini wajazwe Roho. Wanajua watu wakijazwa Roho wataijua kweli, na ile kweli itaweka huru, alafu watajua mambo yao ya siri. Ndio maana wanakataa hata kunena kwa lugha, maana wanajua mtu akijazwa Roho akinena kwa lugha atafichuliwa mambo yake maovu. Na ndio maana imani zozote za uongo zinakataa mtu kujaa Roho hata kunena kwa lugha, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuja analeta lugha ya kumwezesha huyu mtu kuomba na kuwa jasiri, mpiganaji, muombaji. Na ndio maana leo unakuta umuhimu wa Kristo kujazwa Roho na kunena na kuomba katika Roho Mtakatifu haupo, haukazaniwi. Hata makanisa yetu mengi ya Kipentekoste imekuwa dini sasa hivi. Mimi nimekuwa nikizunguka Tanzania hii, nchi mbalimbali, wanasema wameshaokoka, Roho wa Mungu yuko Mungu ndani, yuko ndani, wala usiwe na wasiwasi, tayari umeokoka. Nimekutana hata na watumishi wengine hawajawahi kujazwa Roho Mtakatifu. Nimezunguka nchi mbalimbali huko, hawajali kujazwa Roho. Unapoambia Roho Mtakatifu anapoingia ishara nje inakuwaje, inakuwa hii, wanasema ni mapepo. Sio mapepo ndugu yangu. Shetani anajua ukijazwa Roho utafunguliwa macho, utafunguliwa masikio, na ndio maana anazuia kanisa lisijazwe Roho ili wabaki, kwa sababu usipojazwa Roho utabaki. Mfano wanawali wale wapumbavu, kwa sababu wale wanawali wapumbavu hawakujali. Na ndio leo ilivyo, baadhi ya nusu ya kanisa watabaki kwa sababu hawajali kujazwa Roho. Kwa hiyo mara zote Mungu akichoshwa na maovu na maasi ya eneo lolote, nchi yoyote, mtu yoyote mwenye dhambi, baada ya kumuonya akikataa, yeye huwa anashusha ghadhabu na wenye haki anawalinda, anawahifadhi. Anawahifadhi. Yaani mahali popote ukisoma Biblia kwenye nchi, Mungu anapofika mahali kama sasa hivi anaonya duniani, anaonya kupitia mitume na manabii, wainjilisti na walimu na wachungaji na wahubiri mbalimbali, anaionya dunia. Sasa imefika mahali amechoka, kama nilivyosema jana. Yaani hii dunia inaenda kupigwa mapigo ambayo haijawahi kutokea. Hii dunia unayoona hayo majengo marefu yote ulimwenguni, unayoona nchi mbalimbali, magorofa yanaenda kuchakazwa, yanaenda kuangushwa, yanaenda kupigwa. Hakuna mwanadamu atakayehimili kipindi hicho kinachokuja. Na ndio maana nakwambia Mungu huwa anachoshwa. Mungu amechoshwa na dunia hii. Mungu anaenda kuiadhibu dunia. Mungu anaenda kuipiga dunia. Sio mahali salama pa kuishi hapa. Nataka niwaambie ndugu zangu kokote kwenye nchi yoyote duniani, sio mahali pa kuishi tena. Dunia imeshaharibika, dunia imeoza, dunia inanuka, dunia inanuka damu, damu zinamwagwa. Vita kila mahali unaona damu zinamwagwa, yaani imeshanajisika. Na sio hivyo, waganga wachawi wanamwaga damu, wanachinja makafara, waabudu shetani ndio siseme. Sasa hivi wanajitangaza wazi, ingawa anasema hamna kutoa kafara. Wewe usidanganywe, huwezi ukapata hela hivi mtu akupe milioni 500 200 za bure, wewe anakujua huyu, alafu usizitolee jasho, wewe umekaa tu hivi akuletee, alafu silipie. Ulisikia wapi?
Kama umechukua pesa zao utalipia tu. Wewe wafuatilia wote wanaomwabudu shetani, wote wanaoabudu shetani. Yaani ukichukua hela za waabudu shetani, tegemea malipo lazima. Kama sio watoto wako, mke wako, mume wako, au wewe mwenyewe utatolewa kafara. Kwa hiyo Mungu ameona kafara zinazotolewa na wanadamu, wamejigairi, wamejitoa wenyewe. Watu wanamwabudu shetani waziwazi. Watu wanalawitiana kama nilivyosema jana. Watu wanafanya vitu vya kutisha. Hawana hofu na Mungu, wamekuwa kama tena tunaweza kusema afadhali wanyama. Wanyama hawapandani wanaume na wanaume wala mwanamke na mwanamke. Lakini wanadamu wamepitiliza kiwango cha wanyama. Unaona? Na ndio mambo yaliyokuwa yanafanyika Sodoma, waziwazi, hadharani, uwanjani, kwenye viwanja. Wanalewa pombe, alafu waliacha matumizi ya wanaume ya asili kama nilivyoona jana. Wakawa wakilewa pombe, wamekula vitu vyao, wanawaparamia wanaume wenzio. Sasa walipoona wanaume wanawaparamia wenzao, wanawalawiti, wanawake nao wakasema sasa sisi tumeachwa na hao wanaume, afadhali na sisi tufanye mambo yetu. Ndio hii roho ya kusagana. Jana nilizungumza kwa mapana marefu. Haya mambo hayakuanza leo. Na Yesu alitabiri kwamba katika siku za mwisho zitakuwa kama siku za Sodoma na Gomora, kama siku zile kabla ya Nuhu. Ina maana siku zetu ndio siku za Sodoma na Gomora. Watu wamemwacha Mungu, watu hawamtaki Mungu. Na ndio maana kuambia kipindi cha Nuhu, Mungu alipoona maasi ya mwanadamu yamezidi, aliwafuta wenye dhambi wote na aliwaacha watu wanane tu wenye haki. Mungu anaga hasara. Sikiliza. Yaani kipindi cha dhiki tukinyakuliwa, kunakuja kipindi kinaitwa cha dhiki kuu. Mungu anaenda kufuta watu duniani. Atapiga mapigo mazito ambayo hajawahi kutokea, na bado ingawa wengine wanafundisha kwamba shapita hayo miaka, ukihesabu miaka. Sikiliza. Ufunuo sura ya 6 hadi 18, haya matukio Yohana aliyoonyeshwa bado hayajatokea. Yatatokea baada ya kanisa, watakatifu wa kweli tumenyakuliwa, tumeondolewa, ndio Mungu ataanza kuteremsha, ataondoa amani duniani. Kitu cha kwanza ukisoma ile Ufunuo sura 6, anaondoa amani, anamtuma malaika wa kusababisha mauti, yule malaika wa mauti wa kifo. Watu watachinjana, watauana. Na ukumbuka wakati wa unyakuo, matukio majanga makubwa yatatokea, ajali nyingi duniani. Kama kulikuwa na mapiloti, mtu ameokoka anaiacha ndege hewani, unafikiria itatokea nini? Magari mtu alikuwa anaendesha ananyakuliwa. Unakuta ajali zinatokea ghafla tu, milipuko. Ajali za magari, ajali za milipuko. Kama ni viwandani huko mtu ameacha mashine yake, ni milipuko tu, shoti za umeme na mambo yote. Na kwa sababu lazima unabii utimie. Kwa hiyo kipindi cha Nuhu, Mungu alipoona maasi ya mwanadamu yamezidi, aliwafuta wenye dhambi wote, akawacha watu wanane. Mwanzo 6 mstari wa 5 hadi wa 7, Biblia inasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na ya kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kipindi cha Nuhu, Mungu alipoona maasi kama alivyo sasa hivi, Mungu akagairi kwamba amemfanya mwanadamu. Kipindi hicho kanisa baada ya kunyakuliwa, Mungu anagairi juu ya dunia. Yaani muda sio mrefu hapa tunapozungumza tunasubiri tu. Mimi ninashangilia. Watu waendelee tu, waendelee tu, endelea tu, endelea tu na starehe zako, endelea na kumkataa Mungu. Lakini sisi wenye roho tunajua tunachoenda kufanya nini. Mimi nashangilia, tutaheshimiana muda sio mrefu. Dunia watajua kwamba kuna watu wa Mungu. Dunia inaenda kutambua kwamba yuko Yesu. Dunia inaenda kubadilika hii muda sio mrefu. Hili ni neno ambalo nakwambia. Sasa ndivyo ilivyokuwa kipindi cha Nuhu. Watu walikuwa wanaendelea, wanakunywa, wanalawitiana, wanafanya ushoga, wanafanya vitu vya ajabu. Mungu akaona maovu ya mwanadamu ni mengi, akasema namfutilia mwanadamu yote. Mungu hanaga hasara. Mungu kufuta mtu, kumuondoa duniani hana hasara. Akikuona wewe unaendelea na dhambi, yani kukuondoa duniani ni kitu kidogo. Mwanadamu huwezi ukashindana na Mungu. Kama wewe unalewa, unafanya uchawi, unafanya ushirikina, unalawiti, unalawitiwa, unafanya vitu vya ajabu, Mungu hawezi kuvumilia, ataenda kukufuta tu. Na ukishaondolewa duniani unasaulika. Yaani unasaulika, alafu ukishakufa moja kwa moja kuzimu. Ukisubiri, hayo ni mangojeo, sio kukaa umekaa.
Huko ni makazi ya Lucifer. Ukingojea hukumu ya mwisho utakapofufuliwa kwenda jehanamu milele na milele, maisha ya kudumu ya milele. Kwa hiyo Mungu kufuta dunia kipindi hicho, wakati wa dhiki kuu, anaondoa huruma yake. Mungu anaondoa huruma juu ya watu aliowaumba. Atakuwa hana huruma, atakuwa anapiga tu, anapiga falme, anapiga. Hakuna cha wafalme, hakuna cha rais, hakuna cha majeshi. Na ukumbuke kipindi hicho cha dhiki kuu, mpinga Kristo huyu ni mwanadamu na nabii wa uongo hawa ni wanadamu kabisa, watakuwa wamevishwa, wamevikwa, wamepuliziwa roho na Lucifer mwenyewe. Kwa hiyo wataidanganya dunia mwanzoni kujionyesha kama watu wema. Na ukumbuke kipindi hicho mwanzoni kinazungumza kwamba ataingia makubaliano na Wayahudi kuwasaidia hata kujenga hekalu ili warudishe ibada zao za Kiyahudi. Wayahudi watamuona kwamba huyu mpinga Kristo ni mtu mwema, wataingia makubaliano. Sasa kitakachotokea kupingana na Wayahudi ni nini wakati huo? Watakapowasaidia kujenga hekalu, kila kitu. Sasa hivi ni vifaa vinaandaliwa, ni maandalizi tu. Lakini kipindi hicho atawasaidia warudishe ibada zao ya Kiyahudi, wamwabudu Mungu wao Yahwe. Wao wataona kama ni mtu mwema na huyu mpinga Kristo atawapatanisha Wayahudi na dunia nzima. Kwa hiyo kwa sababu ndio atakuwa mtawala, atajionyesha mwema katika kipindi hicho. Maana ukisoma maandiko ataingia makubaliano, watafanya makubaliano na huyu mpinga Kristo. Sasa ataonekana kama mwema, lakini kilichotokea baadaye atawageuka hawa Wayahudi. Kuwageuka ina maana ataingia kwenye hekalu na kinyume kabisa, ataingia patakatifu patakatifu na atataka kuabudiwa yeye. Sasa kitendo hicho cha wao kutaka wamwabudu mwanadamu, wanajua yuko Yahwe, yuko Mungu Jehova, hawatakubali. Ndipo hapo sasa ndio ataanza kuwatesa Wayahudi, atawatesa na wengine kuwaua na kufanya vitu vikubwa. Sasa ina maana ndio lile lililoandikwa kwenye Danieli na Ufunuo, chukizo, mtakapoliona chukizo la uharibifu limeingia patakatifu patakatifu, mjue huo ndio wakati wenyewe. Ina maana kwamba yeye ataingiza ibada zake za kipagani kwenye hekalu, kitu ambacho ni unajisi, atalinajisi lile hekalu. Na ujue kabisa kipindi hicho cha dhiki kuu, baada ya kunajisi hekalu, atakaa pale, yeye atakuwa na sura mbili. Atakuwa na sura ya kama mfalme wa dunia yote, atatawala marais wote, na pia sio hivyo, yeye atachukua nafasi ya Mungu, atachukua kama kiongozi mkuu wa dini. Na kwa sababu sera itakuwa ni hii, utawala mmoja, dini moja. Kwa hiyo atakuwa ni kama rais wa dunia, lakini pia ni kiongozi wa kidini wa kidunia. Na haya mambo atasimama yeye. Sasa kama ni rais na ni kiongozi wa kidini, atataka asujudiwe na atubudiwe. Marais wote wa dunia watamsujudia, kwa sababu atasema mimi ndio nitaleta suluhisho. Uchumi utakuwa umeharibika, mambo hayaendi, kila kitu. Yeye kwa miujiza yake ya kishetani ataonyesha kama miujiza fulani ya uwezo wa kurekebisha mfumo wa uchumi wa dunia. Lakini kumbuka kipindi hicho cha dhiki kuu kutakuwa na mapigo. Yesu anatuma malaika anapiga, ndio vile vitasa saba, utaona hivi mapigo yale mbalimbali yale yameorodheshwa pale. Kwa hiyo ina maana kwamba kipindi hicho hali ya dunia itakuwa mbaya. Yeye atajitahidi kuleta kama faraja kwa watu, na kwa sababu watu watakuwa wamemwasi Mungu, kwa hiyo yeye ataongoza. Wao manabii unaowaona sasa hivi hawa manabii wa uongo ni maandalizi ya utawala wa mpinga Kristo kusherehesha ibada, na ndio maana huwezi ukazuia manabii. Sisi tunachotakiwa ni kuwafundisha watu kwamba wanaandaa ibada zao, na ndio maana unaweza kukuta hawa manabii hawamsemi Yesu, hawamtukuzi Yesu, wanajitukuza wenyewe. Haya yote ni maandalizi, kwa sababu wakati huo, kwa sababu Yesu ni kikwazo, hawatajagi Yesu hata kama wanamtaja juu juu, lakini wanachohimiza zaidi ni kumtukuza Lucifer. Kwa hiyo hao wanaoona manabii hawa ni maandalizi ya utawala wa mpinga Kristo. Hawa ndio watakao kuwa wanasherehesha ibada zao. Kama itakuwa kipindi cha Sodoma na Gomora, watakuwa kunywa sana, kulewa sana, ngono sana. Maana ndio hiyo ndio ibada ya Lucifer. Itakuwa ni maasi makuu, itakuwa ni vurugu tupu. Kwa hiyo na wakati wa mapigo, lakini watu wataendelea kumtukana Mungu, hawatajali Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na ukisoma maandiko utaenda kuona huko wakati wa dhiki kuu nitakapofundisha. Kwa hiyo ni kipindi cha mateso, ni kipindi cha taabu, lakini sasa Mungu hajakaa kimya. Mungu hutoa taarifa kwa watu wake. Kanuni ya Mungu akitaka kupiga dunia au nchi au mtu Au kikundi au jamii, lazima awajulishe watu wake, hasa jambo hili la dhiki kuu ametujulisha. Yaani kanuni ya Mungu ni hii: akitaka kupiga dunia amejisazia watumishi wake, ndio sisi. Na kupitia neno la Mungu tunasoma nyakati hizi kupitia neno la Mungu, na Roho Mtakatifu huwa anashuhudia kwamba tuko kipindi gani. Tuko mwisho wa nyakati, karibu kanisa litanyakuliwa muda wowote. Kwa hiyo hajakaa kimya. Roho Mtakatifu sio bubu. Roho Mtakatifu anasema. Kwa hiyo ametujulisha nini kinachoenda kutokea. Ndio maana nimekuja hapa. Kutakuwa na kilio ambacho hakijawahi kutokea, na hasa kwa watoto wa Mungu wasio tayari. Kuna wazembe kanisani, wanachanganya maji na mafuta, kutenda dhambi na huko wanaabudu. Wanaingia madhabahuni wazinzi, wanaingia madhabahuni wachawi, wanaingia madhabahuni wamezalisha nje. Kuna watu kabisa wamezalisha, alafu leo bado ni mapasta, wanahudumia familia huko pembeni, nyumba ndogo, wanawake wadogo, lakini anajiita yuko madhabahuni. Na haya mambo yanafanyika kwenye makanisa haya haya. Watu wamezalisha, wanajengea watu nyumba ndogo huko, wamezaa huko nje, alafu wanasema madhabahuni. Nataka nikwambie, liko bonde la kukata maneno. Sasa kabla haijafika, hujaachwa, afadhali utubu. Kuna aibu kubwa itatokea kwa watu usiowategemea. Utasema, na huyu si alikuwa anatuhubiria na makanisa makubwa huyu, na huyu naye si alikuwa apostle mkubwa huyu, amebaki. Na huyu naye si alikuwa askofu mkubwa huyu, amebaki. Na huyu naye alikuwa mchungaji maarufu, amebaki. Kipindi cha unyakuo ndio kipindi cha bonde la kukata maneno. Atajulikana apostle wa kweli, atajulikana prophet wa kweli, evangelist wa kweli, pastor wa kweli, teacher wa kweli, bishop wa kweli. Hapa sasa hivi tusidanganyane, tutaelewana tu, tutaelewana tu. Wakati wa unyakuo ndio kipindi cha bonde la kukata maneno. Mimi ninakuambia jiandae wewe mwenyewe binafsi, jiponye nafsi yako kama Lutu alivyoambiwa. Jiponye Lutu, kama mke wako amegeuka kuwa nguzo ya chumvi, wewe jiponye. Kama unaona kiongozi wako na mtu wako amegeuka, ameiacha imani, wewe jiponye na imani. Hatuendi mbinguni kwa magrupu, kwa makundi, tunaenda mtu binafsi. Huko mbele nitakuonyesha Biblia inavyosema mmoja atwaliwe, mmoja atwaliwe. Yaani maana umelala kitandani unatwaliwa. Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu ametusaziza sisi, tumebaki kukutaarifu, na hili ni neno ninalokutaarifu, ni Roho Mtakatifu. Jiandae, Yesu anarudi. Jiandae, Yesu anarudi ndugu. Unyakuo uko karibu. Kama huhubiriwi, huambiwi, mimi ni sauti ya Mungu ninakuambia leo, Yesu anarudi. Jaa Roho Mtakatifu. Na ndio maana Mungu alimwambia Nuhu. Nuhu alijulishwa Mwanzo 6:13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila, Mwanzo 6:13, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu ameijaza dunia dhuluma, basi nitaiharibu pamoja na dunia. Kwa hiyo Mungu hajakaa kimya. Mungu kanuni yake mara zote hawezi kuwaficha watu wake mambo anayotaka kuyafanya. Kwa hiyo alimjulisha Nuhu, anasema mwisho wa wenye mwili umekaribia, kwa sababu ameijaza dunia dhuluma. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekaribia mbele zangu, kwa sababu amejaza. Kwa hiyo Mungu hajakaa kimya. Roho Mtakatifu, ukisoma Yohana 16:13 anasema huyo Roho atakapokuja atawatia kwenye kweli yote. Atawatia kwenye kweli yote, na mambo atakayosikia atawapasheni habari yake, hata na mambo yajayo. Ina maana Roho tu Mtakatifu yuko ndani yetu, anatujulisha kwamba unyakuo uko karibu, mwisho amekaribia. Kama alivyomjulisha Nuhu, ndivyo ninavyokujulisha leo. Usikae kwa hasara hasara, kaa kwa tahadhari, jitakase. Na ndio maana mara zote Mungu hawezi kufanya kitu bila kuwajulisha. Mwanzo 16, ukisoma mstari 16 hadi 17, Mungu anamwambia wale malaika wanamwambia Ibrahimu, tutamfichaje Ibrahimu tunapoenda kuiangamiza Sodoma? Baada ya kuwakaribisha, anasema Mwanzo 16 mstari 16 hadi 17, kisha watu wale wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao akawasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Unaona? Kwa hiyo Mungu kanuni yake hawezi kufanya chochote hapa duniani bila kutujulisha watu wake. Karabosekerebo. Sikiliza, wakati anataka kwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, Nuhu, Ibrahimu alikuwa ni mcha Mungu, alijaa Roho, alimpenda Mungu, aliishi maisha matakatifu. Sasa malaika akasema hapana, Mungu akasema hapana, naenda kufanya huku Sodoma, naenda kuangamiza, nitamfichaje Ibrahimu? Akasema lazima nimjulishe. Na ndipo hapo nilipozungumza jana kwamba wakati wa mapigo maombi hayasaidii. Yaani Mungu anapoenda kuipiga, hata hii dunia inaenda kupigwa, mataifa yanaenda kupigwa, maombi yetu hayatasaidia. Ikifika kikombe kikijaa, hata tuombe namna gani, wakati wa Mungu umefika. Na ndio maana nimekuambia sisi tunaomba rehema juu ya mataifa, juu ya ulimwengu, lakini wakati huu umefika, kikombe kimejaa. Mungu anasema kikombe kimejaa, lazima ashughulikie mataifa yenye jeuri, lazima ashughulikie falme zenye jeuri, lazima ashughulikie jamii zenye jeuri, lazima ashughulikie watu wenye jeuri, watu wanaojichanganya, lazima apige. Na ndio maana ukisoma huko mbele utaona Ibrahimu alisema wakiwepo watu 50, je, Bwana utaangamiza? Sema sitaangamiza. Akaomba, akaomba, akasema ikafika akiomba watano 10, asema hapo mimi nitapiga, nitawatoa hawa. Kwa hiyo kipindi hiki tunachokiomba kwamba tunaomba asiangamize dunia, lakini Mungu anasema hivi, anaenda kututoa ili aipige dunia. Maana tumeomba we, watu wanaendelea na watu ni majeuri. Tukiwaambia waokoke waache dhambi ni majeuri. Kwa hiyo Mungu anachoenda kufanya juu ya dunia hii na nchi mbalimbali, anaenda kutuhamisha sisi wachache, alafu anaipiga dunia. Kama alihamisha wale wanane akawahifadhi kwenye safina, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kipindi kile cha Nuhu ndio sawa mfano wa unyakuo anaenda kuufanya sasa. Wakati ule Nuhu alinyakuliwa akahifadhiwa kwenye safina. Wakati ule Sodoma na Gomora, Mungu alimtoa Lutu na watoto wake akampeleka Soari. Ni sawa na unyakuo. Kwa hiyo ukizungumzia unyakuo ni tendo la kutolewa kwa muda hapa duniani, kuhifadhiwa, alafu anaipiga dunia kama alivyofanya kwa Nuhu. Alimtoa akamhifadhi. Kwa hiyo unyakuo ulikuwepo tangu Agano la Kale. Hata kipindi kile cha Lutu ni sawa na unyakuo. Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kutujulisha sisi, na ametujulisha kwa Roho wake. Karabosekeribu ikamaramasekeribu. Mungu hawezi kufanya jambo lolote. Katika Amosi 3:7 anasema hakika Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri hiyo. Mungu anaposema hatafanya neno lolote, ndio hili ninalokuambia. Mungu anatuambia jamani, ndugu yangu unasikia kokote uliko duniani, katika nchi yoyote, Mungu anaenda kuangamiza dunia. Mungu anaenda kuipiga dunia. Mungu anaenda kuipiga dunia, using'ang'anie. Sikiliza, Roho Mtakatifu bado anashuhudia karabosekerebo. Na ndio maana Yesu akazungumza katika Yohana 16:13, anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli ataongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayesikia atayanena, na mambo yajayo atawapasheni habari yake. Huyu Roho anapokuja anasema atawatia kwenye kweli yote. Ataongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake. Anasema lakini yote atakayesikia atayanena, na mambo yajayo atawapasheni habari. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu akiingia ni kutupasha habari. Korabasekiribo. Roho Mtakatifu anasema na ulimwengu. Roho Mtakatifu anasema na wewe. Karaboseke. Anasema kwamba anakuja kunyakua kanisa. Watu hawako tayari, wanafukuzana na dunia. Sisemi usifanye kazi, sisemi usifanye biashara, lakini ishi kwa uwiano. Yesu anasema analinyakua kanisa muda wowote. Unaweza ukasema ni miaka mingi imehubiriwa haya mambo, lakini ule wakati umekaribia. Na ndio maana nakuambia ndugu yangu, kaa mkao wa unyakuo, kaa mkao wa utayari. Unapotembea, unapofanya kazi, ishi kwa tahadhari. Msikilize Mungu anachosema na wewe, kwa sababu wakati umeisha. Na ndio maana ishi kwa uwiano. Unapopata pesa, nusu toa kwa Mungu, nusu fanya mambo yako. Huwa nawaambia watu, kwa sababu haya majengo unayoona, miundombinu unayoiona hii inaenda kubomolewa. Hakuna utawala utakayehimili, hakuna rais atakayehimili, hakuna mfalme atakayehimili. Hata majeshi unayoona, majeshi makubwa yote hayataweza kuhimili mapigo ambayo malaika wanaenda kuipiga dunia. Kama ili uweze kuhakikisha yale mambo yanaenda kufanyika, soma kitabu cha Ufunuo sura ya 6 hadi 18. Rudia mara kurudia, rudia mara kurudia, uone hayo mapigo bado yataenda kufanyika baada ya sisi kunyakuliwa. Sasa ufanyeje? Naishia hapa leo. Ufanyeje? Ufanyeje? Wakati huu ufanyeje ili unyakuliwe?
Sikiliza, ufanyeje ili usiachwe?
Play by US.
Ndugu yangu sikiliza, ufanyeje ili usibaki? Ufanyeje? Ni lazima ujihoji. Je, unaishi maisha matakatifu? Unaishi maisha yaliyonyooka? Lakini jambo la pili, je, umejazwa Roho Mtakatifu na unasikia sauti ya Mungu? Hata parapanda likipigwa utasikia, na mwaliko wa malaika mkuu utasikia. Maana jambo la unyakuo ni jambo la kiroho. Je, umetubu dhambi na kumpa Yesu maisha yako? Je, umejazwa na Roho Mtakatifu? Hivyo ni vitu vya msingi sana. Sasa kama hujaokoka, ili ujazwe Roho Mtakatifu ni lazima utubu dhambi na kumpa Yesu maisha yako. Wewe unasema niko tayari kutubu, nataka nimpokee Yesu ili nijazwe Roho Mtakatifu. Nifuatishe maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia kwa habari ya unyakuo kwamba Yesu unaenda kuiadhibu dunia, maana sitaki kuingia kwenye kundi la watu watakaolia. Maana umesema unyakuo unaenda kuleta kilio, kama kilio kilichofanyika wakati wa gharika. Watu walilia wakilia wakimwambia Nuhu tufungulie. Hata wakati ule kule Sodoma na Gomora, wakati unaichoma Sodoma, watu walilia kilio. Mimi sitaki kupitia kwenye hicho kilio. Ninaomba Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Unijaze na Roho Mtakatifu, unijaze na Roho Mtakatifu, niweze kusikia sauti, niweze kuona, ili hata utakapopiga parapanda niweze kusikia. Hata mwaliko wa malaika mkuu atakapopiga Mikaeli, atakapotoa mwaliko nisikie. Ee Roho Mtakatifu, nijaze leo katika jina la Yesu, amen. Sasa nataka nikuombee nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaweza ukanyanyua mikono yako juu pale ulipo, nitakuombea Roho Mtakatifu. Utaona kama vazi linashuka ghafla, utaona kama unanena, ulimi wako utakamatwa kusema lugha nyingine. Achilia hizo lugha, uombe katika hiyo lugha. Hiyo ni lugha ya Mungu na watoto wake. Achilia. Roho Mtakatifu anaposhuka huwa analeta lugha. Achilia unene kwa lugha, uombe kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Nyanyua mikono juu, sema maneno haya. Sema, Roho Mtakatifu, rafiki yangu, karibu sasa ushuke, unijaze, unijaze, unijaze nguvu zako. Endelea kusema tu unijaze, unijaze, na kuombea sasa. Wewe endelea kuomba unijaze, utaona elimu yako imekamata, unasema lugha nyingine. Achilia unene kwa lugha. Baba, katika jina la Yesu, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya watu hawa walioamua kutubu. Naachilia neema yako. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Endelea kunena kwa lugha kama zimeshuka nguvu, endelea kunena kwa lugha kwa jina la Yesu. Jazwa Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea kipawa cha kunyakuliwa, pokea kipawa cha kushinda dhambi, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea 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 ujazo. Achilia unene kwa lugha, achilia unene kwa lugha, achilia unene kwa lugha. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, ujazo Roho Mtakatifu. Receive anointing, receive power. Asante Yesu. Jaza Roho Mtakatifu, achilia unene kwa lugha. Rikamana masekene mokoto, rikamana masekere bariadarabo, lekokokoriandarabakai. Receive anointing, receive Holy Spirit, receive Holy Ghost, receive anointing. Rikamana masekene mokoria darabakai. Receive anointing, receive anointing, receive healing. Pokea uponyaji. Unaporuhusu kunena kwa lugha, magonjwa yaliyoko ndani yanatoka. Unaporuhusu kunena kwa lugha, hata kama kuna upofu na ulete na magonjwa sugu yanatoka yenyewe. Ruhusu kunena kwa lugha, magonjwa yanatoka. Pokea uponyaji, pokea Roho Mtakatifu.
Wa uzima, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Kifua kinachobana, pokea uzima, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Jazwa Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu. Endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. Rikabakatakarabo sekerebo, rikabokotoroboriakatekerebo. Receive anointing, receive power, receive anointing, receive power, receive healing, receive healing. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Magonjwa sugu, kansa yote na ikausha, kansa yote na ikausha, magonjwa sugu, magonjwa ya pumu, magonjwa ya kisukari na kausha kwa damu ya Yesu, magonjwa ya figo na kausha kwa damu ya Yesu. Na achilia uponyaji. Roho Mtakatifu, ponya figo hizo, ponya figo zilizofeli, ponya kansa, ponya mtu huyo, ponya wenye mapepo na kemea mapepo yote, majini yote, majini yote yanayokuja usiku kukuingilia kwa jina la Yesu, ninakemea, ninaharibu, ninateketeza, naachilia uponyaji, naachilia uzima, naachilia afya, uwe mzima sasa kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima sasa, uwe mzima sasa, ujazwe Roho Mtakatifu, ujazwe Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, amen. Tayari Bwana amekuponya, tayari Bwana amekujaza Roho Mtakatifu. Endelea na kunena kwa lugha. Kama umejazwa Roho Mtakatifu unanena kwa lugha, achilia uendelee kunena tu, hata kama ni masaa mawili matatu, endelea tu. Hiyo furaha iachilie, iachilie, endelea tu kuomba, na hata kwenye maombi yako usizimishe hiyo kunena kwa lugha. Bwana amefanya kitu kwa ajili yako. Bwana ameleta furaha kwa ajili yako. Bwana ameleta badiliko. Kama uko nchi yoyote mbali na Tanzania, tafuta kanisa lolote la kiroho linalohubiri habari ya kwenda mbinguni, linalohubiri habari ya wokovu, linalokemea dhambi, linalohubiri habari ya kujaa Roho Mtakatifu na umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu. Hudhuria pale, jitambulishe kwamba nisikize kwenye mtandao, mtumishi wa Mungu George alihubiri na mimi nimeamua kuokoka. Na kama umeponywa kokote uliko, utanipigia simu, utanitumia message kwamba Bwana amekutendea muujiza kwa ajili ya uponyaji wa mwili wako na roho yako pia. Lakini kama wewe ambaye uko Tanzania, tafuta makanisa yote ya kiroho popote ulipo, kanisa linalohubiri habari njema za Yesu, linaloelekeza habari ya mbinguni. Popote ulipo, tafuta kanisa la kiroho, tafuta kanisa zuri la kiroho linalohubiri habari ya kwenda mbinguni, sio tu maombezi. Tafuta kanisa linalokemea dhambi, linalohubiri kukuelekeza mbinguni. Kwa sasa hivi vikundi vya wajanja vya janja ni vingi, havihubiri habari ya kwenda mbinguni na kazania mambo ya dunia. Tafuta kanisa la kweli. Na kama uko Mtwara, njoo Shangani Miracle Temple, TAG Shangani Miracle Temple, nyuma ya Nafu Beach Hotel mita 300. Tunapatikana hapa. Huduma zetu ni masaa 24. Hapa muda wote wainjilisti na wachungaji tuko masaa 24, tunapishana na huduma zetu, hatufungi kanisa. Na siku kama kesho tunakuwa na huduma pia Jumatano jioni saa 10, lakini masaa 24 tunakuwa na huduma. Na Ijumaa tunakuwa ni siku ya maombi na maombezi. Na Jumapili tunaanza ibada yetu kuanzia saa 2 ibada, saa 12 ibada ya Kiingereza mpaka saa 2:15. Then tunaingia kwenye ibada ya maombi na maombezi kuanzia saa 2:15 mpaka saa 3:15. Tunakuwa na huduma ya maombi, huduma ya ibada ya maombi. Baadaye tunaingia kwenye shule ya wanafunzi kuanzia saa 3:15 hadi saa 4:15. Tunaingia kwenye ibada kuu saa 4:15 mpaka saa 7 au saa 7:30. Nikukaribishe ndugu yangu mpendwa, namba zangu za simu ni unaweza ukaweka plus au jumlisha 255 900, sorry, narudia mbili, unaweka jumlisha au msalaba 255 712 999 805. Ninarudia tena, plus au jumlisha 255 712 999 alafu unakuja 805. Hiyo namba ni kwa WhatsApp inapatikana. Na unataka mafundisho yoyote, nenda kwenye YouTube account yangu Bishop George Musa Preacher, utapata mahubiri na mafundisho na shuhuda mbalimbali. Na kwenye Facebook pia ukiandika Bishop George Musa Preacher, ukiandika kwenye Facebook utapata mafundisho na mahubiri mbalimbali. Nikutakia baraka za Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki sana, uinuliwe na Mungu.
Asante kwa kunisikiliza. Bye.
Jesus, Jesus, Jesus,